Bahari ya Huba na Gad Julius.
92.5 Highlands FM Mbeya.
Unasikiliza Bahari ya Huba na Gad Julius. Hii ni Bahari ya Huba. Oh, hii ni Bahari ya Huba.
Kama ndege wa angani, samaki wa majini, nami Mungu kanipa pa kukaa kando yako, nina furaha na amani, mapenzi ya dhati unayonipa sijawahi ona. And I need you, kifo cha mende chali, body to body, Monday to Monday.
Okay, sawa. Anaitwa Otile Brown anakuambia such kind of love. Bwana, ikiwa ni dakika okay, dakika ya 46 toka imetimu pale saa 5 kamili za usiku. Basi moja kwa moja muda huu hapa tuungane na mtaalamu wetu, si mwingine anaitwa Dr. J, Dr. Joseph. Basi yeye ni mtaalamu wa saikolojia. Kama una shida yote ya mahusiano, kama una shida yote ya kuweza kujua mambo fulani katika mahusiano, basi uwanja wako ni sasa hivi. Nitumie meseji yako kupitia 0767 00 0927, 0767 00 0927. Nisiwe muda nisipoteze sana muda, basi muda huu hapa niweze kumkaribisha mtaalamu mwenyewe aweze kuzungumza na mada yetu ambayo nimeshaitambulisha toka mwanzo. Dokta, habari ya usiku huu?
Njema kabisa Gadiel, habari ya jioni.
Salama kabisa, habari ya nyumbani?
Njema, tunamshukuru Mungu kwa uzima. Ni jambo la kipekee sana, maana kuna wengine tayari hawapo duniani.
Ya, ni kweli kabisa.
Karibu karibu na ofisi yangu ninapofanyia kazi, kuna mzee wetu ana nyumba yake jirani ametutoka usiku wa kuamkia leo.
Okay, poleni sana.
Kwa hiyo unaweza ukaona zawadi ya uzima tunayopewa na Mwenyezi Mungu ni kubwa sana Gadiel.
Ya, ni kweli. Mimi siku zote watu wananiulizaga, wewe ni kitu gani ambacho unataka kikubwa zaidi Mwenyezi Mungu akutendee? Siku zote wanasema Bwana ni uzima tu, yani niwe pumzi, pumzi ndio kitu cha muhimu.
Na jana huyu mzee amepita ofisini kwangu akawa amenisalimia mida ya saa 9 mchana. Kumbe baadaye saa 10 akajisikia vibaya, akawa anaumwa, akaenda hospitali ya jeshini, na baadaye mauti amemkuta kule usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amrehemu kwa kweli.
Poleni sana.
Asante sana Gadiel, lakini Mungu ni mwema.
Ni kweli.
Kwa sisi ambao tuliobaki hai tuna wajibu wa kuweza kujifunza na kuamini kwamba hapa duniani tunapita na maisha yetu ni mafupi tu.
Ya, ni kweli kabisa.
Na Gadiel, ni Jumanne nyingine tena, kama nilivyotangulia kusema, Mwenyezi Mungu ametupa kibali cha uzima, twende tukajifunze pia masuala ambayo yanahusu mahusiano.
Okay. Ya.
Muda wetu umekwenda sana, lakini naamini asilimia kubwa ya wadau wetu ambao wanatufuatilia hapa na baadhi ya wale wengine ambao pia wote nimewatumia meseji yangu kwa ajili ya kuandaa kwamba baadaye kipindi kitakuwepo, na wengine pia ambao wamealikwa usiku wa leo niweze kuwakaribisha katika muda kama huu.
Okay. Okay.
Na kwa wale ambao ni mara ya kwanza wanafungulia redio Highland FM 92.5,
Yes.
mimi unayenisikiliza anaitwa Dr. J, ni mwanasaikolojia lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi.
Okay.
Napatikana hapa Mbalizi ZZK karibu na benki ya NMB Usongwe.
Okay.
Ninajihusisha na masuala ya ushauri nasaha kwa wanandoa na changamoto mbalimbali ambazo zinahusisha masuala ya mfumo wa uzazi kwa upande wa wanaume na wanawake pia.
Okay. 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 Okay.
Labda tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo Gadiel.
Ndio.
Mada yetu ya leo inasema kwamba tatizo ya kukosa hamu ya tendo la ndoa
Yeah.
ni moja ya kitu ambacho ni kilio cha wengi.
Okay.
Wengi wamekuwa wakilalamika sana kwamba wanakosa hamu ya tendo la ndoa, sio wanandoa na wala sio wapenzi.
Mm. Okay.
Changamoto kama hii imekuwa inatokea sana, japokuwa walalamikaji wengi sana Gabriel, huwa mwisho wa siku wanakuwa ni wanawake sana, na pamoja ya watu ambao wananipigia simu sana na kwa wingi sana, na wengine wananitumia message, ni upande wa wanawake ambao wanalalamika kukosa kabisa hamu ya tendo la ndoa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay. Okay.
Na kilichofanya nikaleta hii mada ya leo,
Mm.
wiki iliyopita nilipata dada mmoja ambaye yuko kwenye ndoa, alifika mpaka ofisini kwangu na akaniambia, dokta, nilijiona kwamba naweza nikawa na mapungufu mpaka nikaamua nitoke nje ya ndoa niende nikatembee na mwanaume mwingine tofauti na mume wangu.
Mhm. Okay. Okay.
Baada ya kutembea na yule mwanaume mwingine, nikajikuta ninapata raha ya kiwango cha juu, nikajikuta ninafika kileleni vizuri.
Mm. Mm. Okay.
Pale ndipo nikagundua kumbe mwili wangu hauna tatizo lolote, kumbe mimi ni mzima kiafya.
Okay.
Lakini si hivyo tu, ninapata kesi za wanaume ambao pia anasema ninapokwenda na mke wangu ninaishia raundi moja, lakini ninapoenda nje ya ndoa yangu au ninapokuwa na mwanamke mwingine, basi naweza nikaenda raundi mbili, tatu mpaka nne.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Sasa huyu naye pia muda mwingine anakwambia sina hamu ya tendo la ndoa na mke wangu, lakini hamu ya tendo la ndoa inakwenda kuongezeka pale mtu anapokwenda upande wa pili.
Okay. Okay.
Sasa hii baada ya dakika ya mwisho amefika ofisini kwangu, anasema tayari ameshamsaliti mume wake, tayari ameshatoka nje ya ndoa na amegundua kwamba kumbe mwili wake hauna kasoro yoyote.
Mm. Okay.
Sasa anajutia kile kitu kinamuumiza ndani ya nafsi yake kwamba nimefanya nini hivi, kumbe sina tatizo lolote, pasipo kujua kwamba itakiwa ajifunze namna gani ya kuweza kukabiliana na ile changamoto ambayo iliyomkuta.
Mm. Okay. Ndio.
Kwa hiyo akaona suluhisho ni kwenda kutafuta mwanaume wa pembeni, akatoka nje ya ndoa yake na akajikuta katika changamoto kama hiyo.
Mm. Okay.
Labda nianze kusema kwa kuongeza kitu kimoja kwa ndugu wasikilizaji ambao wanatusikiliza, kwa sababu naamini kipindi hichi kinafuatiliwa na watu wengi. Kuna wengine ni wanandoa, lakini pia kuna wengine ni wapenzi tayari.
Okay. Mm.
Mwenyezi Mungu jinsi alivyoumba mwili wa binadamu, kila kiungo amekiweka kinakuwa kina makazi yake maalum, na mwili Mwenyezi Mungu pia ametutengenezea homoni ambazo ziko ndani ya miili yetu, ambazo mwisho wa siku zile homoni zinatupa vichocheo mbalimbali ambavyo huwa vinakwenda kutibua mwili wetu.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Homoni ambayo itakayo kujulisha kwamba sasa umeona mapaja ya mwanamke, basi unatakiwa ujue ni wakati wa kufanya tendo la ndoa,
Okay.
kwamba sasa sehemu hii hapa iliyopita ni sehemu ya hatari, utaanza kuhisi nywele zinasisimka.
Mm.
Ni moja ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevitengeneza ndani ya mwili.
Okay.
Sasa vitu hivi vinapoanza kuvurugika, maana yake lazima kutakuwa kuna kitu fulani ambacho kimeingilia uratibu wa mwili na mwili jinsi alivyoutengeneza Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe.
Mm. Okay.
Leo nilikuwa nina kaka mmoja ambaye amefika ofisini kwangu kwa ajili ya kuchukua dawa ya nguvu za kiume.
Okay.
Sasa nikawa ninamuelekeza chanzo cha hili tatizo na nini ambacho kinapelekea mpaka mwili ama mwanaume ajikuta anapata shida ya nguvu za kiume.
Mm. Okay.
Tukawa tumeongea mengi sana, nikamwelekeza vitu vingi sana Gadi.
Ndio.
Kwa hiyo hii hali inapokuwa inaanza kutokea, lazima kuna vitu ambavyo vinakuwa vimeingia ndani ya mwili wa binadamu, ndipo mtu anaanza kujikuta na mabadiliko katika mwili wake.
Mm. Okay. Mm.
Kuna wanandoa ambao Wengine wameshanipigia simu, wengine ambao ni wateja wangu nilishawahi kuwasaidia hili tatizo.
Mm.
Leo hii ndani ya ndoa wanawake wengi, wanawake kwa wanaume, lakini hasa hasa upande wa wanawake, wanandoa wanaweza wakakaa wiki moja, wiki mbili, mwezi mpaka miezi miwili hawajashiriki tendo la ndoa, na wengi wanakwambia mimi kwangu ni kitu cha kawaida tu, sioni kwamba kuna shida yoyote mimi kuto kushiriki tendo la ndoa.
Okay. Okay. Mm. Okay.
Mwingine anakwambia hata mwili wangu sioni kwamba unasisimka, kwa hiyo hata tukikaa wiki nzima sijashiriki tendo la ndoa na mume wangu naona ni kitu cha kawaida,
Mm. Okay.
pasipo kujua kwamba hilo ni tatizo.
Mm.
Tendo la ndoa, Gadiel, lina umuhimu mkubwa sana kwa watu ambao tayari ni wanandoa.
Yeah.
Cha kwanza ni kwa ajili ya kutengeneza ule ukaribu baina ya mke na mume.
Okay.
Wanandoa wengi ambao wanagombana mara kwa mara, wanakuwa na migogoro mara kwa mara, kuna uwezekano mkubwa wakawa hawashiriki tendo la ndoa ipasavyo. Lakini si hivyo tu, inawezekana mmoja ama wote wawili hawafiki kileleni ama hawaliziki vya kutosha wakati wa tendo la ndoa.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni muhimu sana wanandoa ambao wanatusikiza usiku wa leo, unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mwenza wako, cha kwanza ni kuhakikisha unamfikisha kileleni mara kwa mara
Okay.
kabla tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa halijaanza kutokea. Kuna visababishi ambavyo huwa vinatokea.
Mm.
Tatizo la kwanza kabisa, Gadiel, pale mtu anapoongezeka uzito uliopitiliza mwilini,
Okay.
ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha tendo la ndoa ama hamu ya tendo la ndoa kukosekana.
Okay. Mm.
Mwili wa binadamu jinsi Mwenyezi Mungu alivyouumba, ukizidisha hata kilo moja tu katika mwili wako ni sawasawa na kubeba jiwe la kilo moja afu katembea nalo kichwani.
Mm.
Gadiel, ushajaribu kitu kama hicho?
Mm. Hapana.
Maana yake ni mzigo ule tayari.
Mm.
Sasa hebu imagine uzito wako uzidi kilo 5, alafu uambiwe uwekee kilo 5 kichwani utembee nayo.
Ase.
Hebu unafikiri nini kitakachotokea, Gadiel?
Hapo ni shida.
Au unahisi utaweza kutembea umbali wa aina gani
Mm. Mm. Hapana.
na jiwe la kilo 5 kichwani?
Mm.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji ambaye unateseka na hii shida ya kukosa hamu ya tendo la ndoa mara kwa mara, cha kwanza angalia uzito wako upo kiasi gani.
Okay.
Unatakiwa urudishe uzito wako ukae katika hali nzuri. Kama hujui namna sahihi ya kuweza kupunguza uzito, hii ni moja ya changamoto ambazo wanawake wengi na wanaume wengi wanalalamika, nasema dokta, hatujui namna ya kuweza kupunguza uzito, naomba utusaidie.
Okay.
Fika ofisini kwangu, nitakusaidia kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo kama una changamoto kama hii, hebu fika ofisini kwangu Mbalizi ZZK, niangalie pia namna ya kuweza kukusaidia. Lakini pia kuna magonjwa nyemelezi ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa sana leo hii.
Mm.
Magonjwa kama sukari na presha ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha.
Okay. Mm.
Baba fulani amekuja ofisini kwangu, ni mzee wa miaka 48,
Okay.
anasema amesumbuliwa na sukari kwa muda wa miaka 17.
Mm.
Anasema dokta, ni mteja wangu ambaye nilimsaidia ugonjwa wa kisukari na akapona kabisa kabisa.
Okay.
Anasema dokta, nimesumbuliwa na sukari kwa muda wa miaka 17, lakini ina kama miaka 7 uume wangu hausimami kabisa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo imefika hatua naona kabisa mke wangu anakwenda ananisaliti, lakini sina ujanja, nitafanya nini?
Mm. Okay.
Kwamba tayari mimi nimejikuta sina uwezo wa kushiriki naye tendo la ndoa, hata uume wangu tu kusimama unapata wakati mgumu sana, nitafanya nini?
Mm.
Nitakuwa mkali?
Mm.
Ni vitu ambavyo vinasikitisha sana. Leo hii magonjwa nyemelezi yamekuwa ni chanzo kikubwa cha tatizo la ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa, Gadiel.
Okay.
Lakini sehemu nyingine ni msongo wa mawazo.
Mm.
Mchana leo nimekutana na mteja pia ambaye analalamikia juu ya kukimbiwa na mke wake kipenzi, Gadiel.
Okay.
Anasema dokta, huyu ni mwanamke ambaye nimemtolea mahari lakini ameamua kunikimbia na kuniacha.
Okay.
Naishi katika wakati mgumu, kuna muda napata msongo wa mawazo, kuna muda pressure inapanda, mpaka kuna kipindi fulani nilianguka mwenyewe, natembea naongea mwenyewe. Unaweza ukaona msongo wa mawazo muda mwingine unaweza nikawa ni moja ya kisababishi kikubwa sana ya hamu ya tendo la ndoa kukosekana.
Okay.
Kwa hiyo kama ndugu msikilizaji una changamoto pia ya msongo wa mawazo, ni vizuri ukatafuta wataalamu sahihi namna gani pia wakaweza kushauri. Si vema kila changamoto ulionayo ya ndoa yako ukaenda ukamwambia kila mtu.
Okay. Yes.
Ni vema ukatafuta wataalamu sahihi. Ukisema mwambie mjomba, mwambie shangazi, mwambie nani, ni moja ya watu mwisho wa siku ambao na wenyewe pia wanapitia changamoto mbalimbali.
Okay.
Sasa it's better ukatafuta watu sahihi ambao mwisho wa siku mambo haya yatakuwa ni ya sirini, sio kwamba kila mtu atayajua matatizo yako.
Okay.
Kuna baadhi ya watu unaweza ukawaeleza matatizo ya ndoa yako wakayapeleka kwa watu wakayatangaza, hali ambayo itakufanya msongo wa mawazo uzidi moja kwa moja.
Okay.
Lakini pia sehemu nyingine gari ni katika upande wa usaliti, watu wa sasa wanaotoka nje ya ndoa. Dada mmoja akanipigia simu, anaambia, dokta, hii ni mara ya tatu sasa nimegundua mume wangu ana mtoto wa tatu nje,
Okay.
wakiwa ndani ya ndoa.